Well, finally Rosie amesema ukweli. So guys, Rosie anasema huyo Mwarabu wake alikuwa anajaribu kumrape. Alafu akitoka Kenya arudi Lebanon, walikuwa wameagree ataenda kuongezewa mshahara. Na Rosie yeye alikuwa ametrust au Waarabu wake kwa sababu walikuwa wamempenda contract ya kwanza. Sasa Rosie anasema Waarabu wake walikasirika wakati ambao alipea watoto wao chakula ya Kenya. We, Waarabu ni wabaya guys. Imagine guys, hata hawakuwa wanamlipa mshahara. Alafu akanyang'anywa simu. Rosie anasema alinyang'anywa simu. Akaambiwa hatakuwa anatumia simu akiwa kwa nyumba. Guys, I think this is the high time tunafaa kusimama na Rosie na tutetee Rosie. Rosie ako mentally tortured na hao Waarabu. Rosie amesema kwa hiyo nyumba kulikuwa na mkadama mwingine. Rosie hakukuwa peke yake. Imagine guys, huyo kadama mwingine ndio alikuwa anamsaliti. Anamdanganyishia kwa Mwarabu ati anashinda kwa simu kila siku. Sasa ndio maana akakatazwa simu na wakakataa kutimiza ahadi yenye walikuwa wamemwahidi. Haki, I feel for Rosie. Mpaka amelia guys. Mpaka amelia, anasema hata rudi tena Gulf. Ah, sorry, hata rudi tena Lebanon. Yaani yeye anasema hata kutoka walianza kusumbuana tu hiyo mwezi yenye alirudi. Wakasumbuana, wakasumbuana, wakasumbuana guys, mpaka Rosie akawaambia kama sio hivyo wampee nini barua afanye kazi za nje. Atoke huko kwao juu aliacha watoto wake watatu akiwa na matumaini alikuwa ameongezewa mshahara mingi, lakini vile alifika wakakataa kumuongezea mshahara. Haki sio poa, sio poa. Na ni kitu walikuwa wameagree. Hata I wish Rosie angerudi na ile agent yenye tu alikuwa ameenda nayo kuliko kurudi direct. Imagine amefika Kenya, hakulipwa ile pesa yenye walikuwa wameagree, alikuwa anafanya kazi vizuri, na ujue alipenda hao watoto na roho yake yote. Rosie alipenda watoto wa Waarabu kuliko hata wale wake. Rosie si alisahau na watoto wake, hata saa hii ukienda kwa profile yake ameweka, hata after hiyo kuteswa yote ni kama huyo Mwarabu alimshikia kamuti. Ameweka picha ya watoto wa Waarabu. Profile ya TikTok ameweka picha ya watoto wa Waarabu. Rosie alipenda hao watoto na roho yake yote na watoto wakampenda. We, Waarabu sio watu wa kuaminika. Waarabu, yani Waarabu wenye wanaombanga mara tatu, mara tano kwa siku ndio wamefanyia Rosie hivyo wallahi. Rosie amelia, amelia, amelia. Hey, ebu, hey. Mimi hata sijui niseme nini. Lakini sio poa kabisa. Hata mbele za Mwenyezi Mungu usiwahi fanyia mtu hivyo. Mimi nasemanga what goes around it comes around. Na unajua nani Nyako aliambia Rosie, Rosie, hao watu watakutumia, wakutumie, na wakiona umeisha value watakutupa, wataenda watafute kadama mwingine, watamtumia tu vile wamekutumia, juu hao watu wako after content. Rosie na yeye akaona ni kama Nyako anataka kumuonea, ni kama Nyako hamtakii mazuri. We guy, mimi hata nimeshtuka. Haki Rosie pole sana. Rosie pole, hata usilie, usishindie kulia as long as umefika Kenya ukiwa mzima. Haina, Mungu alikupea watoto. Unajua Rosie, mimi nasemanga hivi. Hata kama ulirepiwa na unatudanganya ati alitaka kukurep, maybe mimba ikaingia kwa bahati mbaya, usiogope. Ambia watu ukweli ndio watu wakusaidie, ndio watu waone vile utasaidika Rosie. Rosie sio wewe wa kwanza. Waarabu wanatesanga wa Kenya sana. Kuna hata wenye wanatoleangwa kidney Rosie. Wewe ushukuru sana umefika Kenya ukiwa mzima.
Na ujue Rosie, Kenya na Lebanon hatunanga any bilateral agreement. So shukuru tu Mungu umefika Kenya ukiwa mzima. Hata mwachie Mungu. Kuna kawimbo kanasemanga mwachie Mungu yote, mwachie Mungu yote. Anaweza yote Yesu mwambie, mwambie Yesu mwambie, mwambie Yesu mwambie, anaweza yote Yesu mwambie, atakushindia Yesu mwambie. Rosie, kuna kawimbo kingine kanaimbangwa, aombaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Jerusalemi Yesu waliomba, Baba matendo yake yatimie. Mungu kwa ajili yako na yangu, na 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 ninaomba, omba utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Rosie, najua Mungu amekuandalia meza mzito mzito. Maadui watatamani kuwa rafiki yako Rosie. The day is coming. I'm telling you the truth. Rosie, Mungu alikuwa na sababu. Lebanon sio mchezo. Niulize ni Wakenya wangapi wenye they are suffering in Lebanon. Na Rosie uendele, mimi nakuombea tu ufunguke, uendelee kuambia watu ukweli mpaka ukweli ujulikane wote. Mpaka ukweli ujulikane wote Rosie. Rosie, wacha nikuambie. Kuna mwanamke alitokwa damu miaka 12, lakini hakuwahi give up. Rosie, maombi is everything. Ambia Mungu kile ambacho unataka. Ambia Mungu, Mungu nifanyie hivi, Mungu na atakufanyia. Mungu hajawahi tenga watu wake. Matendo ya Mungu sio kama ya binadamu Rosie. Rosie, pole sana hata kama ulirepiwa. Lakini ongea, simama na ukweli, ambia watu. You know the truth will set you free. Na watu hapo ndio watakusaidia. Juu wacha, stop beating around the bush. Kuja tu useme tu ukweli, kikitaka kulipuka kilipuke. Kwani ni nini Rosie? Imagine guys, mpaka walikuwa wanamchapa. Walimchapa. Sasa hiyo siku, yani walimchapa guys, ndio wakamkatia ticket. Rosie amekuja na emergency flight. Amekuja na juu hao watu alikuwa anataka kuwashtaki lakini wakamuomba msamaha. Ndio akakatiwa emergency flight. Emergency flight nyinyi mnajua ni kama nini? Yani emergency from the word emergency. Aki Rosie ametesekea kwa hiyo nyumba. Na huyo kadama mwingine mwenye amebaki kwa hiyo nyumba, aki Mungu amuonekanie tu kama ni yeye amefanya Rosie apitie hayo yote yenye ameyapitia. Na guys, tuombee Wakenya wote wenye wako Uarabuni. Si guys, mnaonanga hata wengine wakichapwa, wengine hata unapata mtu anafanya kazi alipwi, wengine guys, kama nadanganya mniambie nadanganya. Wengine hata wananyimwa salary na ulienda Gulf kufanya kazi upate job, lakini unakaushwa pesa yako. Wengine hata wanachapangwa my friend, mpaka unachapwa na watoto. Watoto wanakuvuruta nywele. Si tunaonanga hata hizi vitu kwa nini kwa media guys? Kwani nadanganya? Kama nadanganya muniambie hapa chini. Na huyo ni Mwarabu mwenye anaomba mara 5 kwa siku moja. Kuna Waarabu wengine hata wanafichanga chakula. Nyinyi mnacheza na Waarabu. Waarabu wanabeba, wananunua machocolate wanaficha chini ya kitanda my friend. Kuna Waarabu wengine hata wanaonanga makadama ni kama ni makelb, maumbwa. Yaani chakula Mwarabu anapika, mnapika na Mwarabu chakula. Wacheni niwaambiange hizi vitu. Wewe ndio unakatakata nyama, unaosha michele, unakatakata kitunguu, unakatakata nyanya hizo ma whatever. Unaleta sahani hapo, chakula inaiva, inapakuliwa yote, inabebwa, wanaenda kukula. Wewe ugojee chakula ikibaki, it's okay. Kama itabaki, wewe utakula kesho ingine.
Na wewe ndio utaosha hizo vyombo, uoshe nyumba, ufanye kila kitu kwa hiyo nyumba, na imagine hujakula. Na huyo ni Mwarabu mwenye anaomba mara tano kwa siku. I'm not judging, but this behavior should be stopped with immediate effect. Waarabu hawana utu kabisa. Kuna Waarabu wengine ni wazuri, lakini Waarabu, you guys, nyinyi mnasema tunaonea Rosie, tunamuonea wivu, lakini niliwapea mfano mzuri. Nikawapea mfano wa Khalid Al-Ameri akiwa na Sara. Sara ni Muuganda, alikuwa anafanya kazi kwa Khalid Dubai, kwa huyo Mwarabu. Alimaliza contract, alikuwa amesema ako na bwana, akasema mimi niko na bwana, naenda Kenya. Akaambiwa kama uko na bwana nitakufanyia harusi na nitaisimamia yote. Huyo bosi wake ambaye anaitwa Khalid Al-Ameri alisimamia hiyo harusi, na ujue ni Muislamu, na alienda mpaka akaingia kwa church ndani Catholic. Muniambie kama hiyo ndio upendo yenye tunataka kuona. Si eti munapeana Mkenya wenu anaenda anafanya content huko, Mwarabu anatajirika, alafu Mwarabu akiona huyu amechanuka anamudampu, anamtupanisha huko kwa dustbin. Wakenya tusikue wajinga hivyo. Usiitikie Mwarabu wako. Unaona guys, wacheni niwaambie kitu. Kuna kitu maybe watu hawajuangi. Mwarabu atakangi mtoto wake apostiwe mahali. Mwarabu mwanamke hafai kuonekana uso. Mwarabu atakangi kuonekana kwa social media, Mwarabu mwanamke. So guys, niambieni how comes ati juu mimi ni Kadama unataka kila saa ushinde umeniposti kwa social handles zako? Ati juu unanipenda. What am I benefiting? Nothing. What am I benefiting from this, from being posted in social media handles? Ama ni kutusiwa? Hmm? Alafu at the end of the day Mwarabu anaanza kukuambia entifiriha, entikelb, entiewani. Hmm? Wakenya tunafaa kuchanuana. Wakenya, say no to this. Kama Mwarabu mwenyewe haezi itikia yeye apostiwe, mbona aposti Kadama? Yaani huyu Mwarabu amekataa tu pesa ya Rosie. Imagine mpaka walikuwa wanamchapa. Mbona walikuwa wanamchapa? Wamemchapa mpaka nini mkono. Mkono karibu ivunjike. Hii ni ungwana we kweli wa Kenya, hii ni ungwana? Hmm? Hii sio ungwana. Rosie tunafaa tusimame na yeye tumfightie justice. Alipo ile pesa yenye alikuwa amesema. Pesa huyu Mwarabu na Rosie walikuwa wamesikizana. Rosie alikuwa akienda huko aongezewe mshahara. Ni aje imekuwa sasa hatalipwa mshahara. Ati wanaanza kujifanya, oh, umepea watoto wetu chakula ya Kenya, nani alikupea ruhusa uwapee sijui nini, umeposti watoto wetu, nani alikuambia uwapost? Mpaka ananyang'anywa simu. Si hiyo ni excuse ya asilipwe? Yaani Waarabu wa Lebanon guys. Na hiyo kitu guys, wacheni niwaambie. Unajua Rosie amesema he attempted to rape me, lakini hatujui maybe alirepiwa, lakini maybe with the time Rosie atakuja na ukweli full loaded. Na akikuja na ukweli full loaded, lazima tumpiganie mpaka apate justice. Juu ya Mwarabu wake uzuri ako kwa social media, tutaenda tumvamie. Juu tuko na mpaka email zake. Na nyinyi, hiyo ni tabia mbaya sana. Wakenya wamekuwa wakiteswa, Wakenya wameteswa sana. Na kuna hata maagent wengine wanafanya human trafficking. Yaani unapata Kadama akishapanda ndege, agent anasahau na huyo Kadama. What is that? Kadama hata akiinua simu hivi asalimia agent, agent anaona ni kama anaambiwa kitu ingine, anakata simu tu, ana block huyo mtu tu. Niambia hapo, si hapo ndio utakemboi? My friend, si hapo ndio utakemboi, uende ukatesekee huko nje. Juu kama silipwi mshahara, nachapwa, sikuli, niko kwa hii nyumba, napigia agent simu ameniblock, mnataka nifanye nini? Kama sio kukemboi, niende nikatesekee huko nje. Aki maagent, mnafaa kukua mnaangalia vitu zingine. Wewe agent uko after pesa, na ndio maana unaonanga hawa maagent wanalipangwa pesa mingi sana, lakini haziwasaidiangi. Kwa nani? Kwa sababu ya yale machozi yenye huwa yanamwagika. Kumbuka, tears are the most expensive liquid in this land of living.
Wakati ambao Kadama analia kwa sababu yako wewe agent, hiyo machozi haimwagikangi bure. Guys, tuombee Rosie, acheni tumalizie hapo. Sina mengi ya kusema. Tuonane baadaye guys.